Amfurahia Bwana.
Nĩtũrakenera Ngai.
Amekuwa mwaminifu sana katika maisha yetu na tunapendezwa na yeye.
Akoretwo mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩtũrakenio nĩwe.
Tunajua kuna mambo anafanya na tunajua yatatendeka.
Nĩtũramenya kwĩ maũndũ areka na nĩtũramenya nĩmegwĩkĩka.
Amefanya tayari.
Nĩekĩte tiarĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilihisi kuimba wimbo ambao unasema,
Nĩ ndĩraigua kũina rwĩmbo
nilihisi, nilikuwa nimesikia kuimba wimbo ambao unasema, najua Bwana ametengeneza njia.
nĩ ngũiguaga kũina rwĩmbo
Sasa sitaki leo tuseme anatengeneza.
Ndĩrenda tuge atĩ nĩ arathondeka.
I am in the spirit that the Lord has done it.
Katika roho Bwana ameshatenda.
I feel the spirit of the Lord has done it.
Nahisi katika roho Bwana ameshatenda.
That is the spirit at work in me.
Huo ndio roho aliyo ndani ya kazi ya kwamba Mungu ametenda.
That the Lord has done it. Najua Bwana ametengeneza njia, ametengeneza njia kwa ajili ya, sema na mimi, najua Bwana ametengeneza njia, ametengeneza njia kwa.
Ajiria.
Wacha nikuambie, kuona ya kwamba hauioni njia si kusema haiko.
Reke ngwĩre, kuona atĩ ndũrona njĩra ti kuga atĩ ndĩrĩ ho.
Huh?
Ndio.
Do you hear what I'm saying?
Unasikia kila nasema?
Kuona ya kwamba hauoni suluhisho, it is not to say ya kwamba hakuna suluhisho.
Kuona atĩrĩrĩ ndũrona icokio si kusema hakuna suluhisho.
Hallelujah.
Amen.
But you need to enter into the spirit that the Lord has already done it.
Unahitajika uingie katika roho kwa kuwa Bwana ameshatenda.
Hallelujah. The reason why we don't see the way, it is because we don't believe.
Amen. Sababu ya kutoona njia ni kwa sababu hatuamini.
Ukiangalia Daudi mara nyingi
Ũngĩrora Daudi maita maingĩ
alimuona Bwana kama mkamilishaji.
onaga Ngai arĩ mũkinyanĩria.
Even though I walk through the valley
Hata ingawa anatembea katika uvuli wa bonde la mauti, la uvuli wa bonde la mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana ako pamoja nami.
and the shadow of death, I will fear no evil, for the Lord is with me. Yeah?
Ndiyo.
Hakukuwa anasema ati he will be.
Hakukuwa anasema atakuwa.
Many times
Wakati mwingi
Daudi aliona a finished work.
Daudi alikuwa anaona kazi ambayo imemalizika.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu na uone kazi ambayo imekamilika.
May you see a finished work. Huh?
Amen.
Bwana asifiwe.
Ndiyo.
May you see the finished work of the cross.
Na uone kazi ambayo imekamilika ya msalaba.
Imagine Yesu amekufa,
Fikiria Yesu ya kwamba ni akuĩte, ni ariũkĩte,
amefufuka na ako kwa mkono wa kuume wa Baba.
nĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kazi imekamilika.
Wĩra nĩ mũrĩku, nĩ mũrĩku.
Your work is to push forward to the destiny.
Kazi yako ni kusukuma mbele kwenye hatima.
I pray today, may your eyes open that you may see the finished work.
Naomba leo na macho yako yafunguke uone kazi ambayo imekamilika.
Hallelujah.
Amen.
Njia yako ya hatima ipo.
Njĩra yaku ya ũkinyanĩru ĩho.
Asifiwe Yesu. So what you need to do is to believe that the way is there.
Mwathani akumio. Kile kinahitajika ufanye ni kuamini ya kwamba njia iko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ya kwamba Mungu akujalie kuiona.
Nigetha rĩrĩ Ngai akuhe kũmĩona.
I pray,
Naomba
may your eyes open.
macho yako yafunguke.
Huh?
Ndiyo, macho yako yafunguke.
May your eyes open. Na mimi naomba katika hili kanisa, may the Spirit of God of the finished work be upon us.
Ndahoya ũũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, roho wake Mungu wa kazi ambayo imekamilika uwe juu yetu.
Mimi naomba hata nyimbo zetu, let us current them.
Ndahoya ũguo ona nyĩmbo citũ wacha tusilete kwa kisasa.
Wacha tuzilete sa? Eh? Tuache sana kusema jana
Tutige mũno kuga ũhoro wa ira
na siku ijayo.
na mũthenya ũrĩa ũgũka.
Wacha tuseme imefanyi.
Reke tuge nĩ gwĩkĩkĩte. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Let us learn to accept the finished work.
Wacha tujifundishe kukubali kazi ambayo imekamilika.
Mimi najua uko na hali.
Nĩ njũĩ wĩna maũndũ marĩa maragũthĩnia,
ambayo inakusumbua, lakini matokeo na msaada tayari imekamilika.
no maumĩrĩra ma ũteithio Nĩ ũkinyanĩire.
Did you ever know wakati ambapo Danieli anaomba ya kwamba Mungu awatoe kwa utumwa wa miaka 70?
Je, wajua mahinda marĩa Danieli akũhoya Ngai amarute ũkombo-inĩ wa mĩaka mĩrongo mũgwanja.
Biblia inasema he prayed for 21 days
Maandĩko makauga aliomba kwa siku 21 na ujumbe ukaja baada ya siku ishirini na moja Akĩrwo atĩrĩrĩ, siku ya kwanza ulioomba maombi yako yalijibiwa.
and a report came after 21 days, na akaambiwa, the first day you prayed, your prayers were answered. Nikwambie, some of the things you are going through
Ngwĩre ũũ, mengi ya mambo unayopitia
were solved long time ago.
yalisuluhishwa kitambo.
Huh?
Amen.
Huh?
Ndio.
Bwana asifiwe. Some of your issues
Mambo mengine yako
were solved as early as yesterday.
yalisuluhishwa mapema kama jana.
Hmm? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? So what you need to do is to accept that.
Nĩtũraiguana. Kile wahitajika kufanya ni kukubali hayo,
Operate in the spirit of the finished.
kufanya kazi katika roho ya ukamilifu.
Ya kazi iliyo kamili.
Wĩra mũrĩkĩrĩru.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, ingia katika roho ya kazi ambayo imekamilika.
Enter into the spirit of finished work. My brother, it doesn't matter what you are doing.
Haijalishi vile unavyofanya, katika Mungu imekamilika.
In God is complete. So you are not trying to finish anything.
Haujaribu kumaliza chochote, unaingia kwa kazi iliyokamilika.
You are entering into the finished. Hallelujah.
Amen.
May that spirit enter into you.
Na huo roho ingia ndani yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hata wakati unajenga nyumba, haujaribu kukamilisha.
Ona mahinda marĩa waka nyũmba ndũrageria kũrĩkĩrĩria, katika roho imemalizika.
In the spirit, it is finished.
Yes,
So usijalishwe ni mahali ulipo.
ndukamakio nĩ harĩa ũrĩ, sukuma wewe mwenyewe kwa kazi ambayo imekamilika.
Push yourself to the finished work. Ha!
Ndio,
Hakuna kitu unajaribu kumaliza.
gũtirĩ kĩndũ ũrageria kũrĩkĩrĩria.
Hapana.
Nĩguo
Kujaribu kumaliza ni kusema umewachiliwa.
kũgeria kũrĩkia nĩ kuga wĩ mũrekererie.
Mwambie jirani hakuna shida.
Ĩra ũcio mũriganĩtie gũtirĩ na thĩna.
Ni kukasirika tu kule kwa roho.
Nĩ kũrakara kwa roho-inĩ. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We will finish well.
Tutamaliza vyema.
Praise be to Jesus.
Amen.
Finishing well.
Kumaliza vyema.
So this shall be our topic.
Hii ndio ujumbe wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
The grace to finish well.
Neema ya kumaliza vyema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya kumaliza.
Ũtugi wa kũrĩkĩrĩria wega.
Hallelujah. So we are looking and speaking about finishing well.
Amen. Tunatazama na kuongea kuhusu kumalizia vyema.
Na ninashukuru mchungaji Irongo
Na ndĩracokeria ngatho Pastor Irungu nĩ ahutahutia ũndũ ũcio.
ameguzaguza hiyo. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Tunamalizia vizuri.
Nĩ tũrarĩkĩrĩria wega.
Tutamaliza vizuri.
Nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega.
Ambia jirani tutamaliza vizuri.
Nĩ tũkũrĩkia wega.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini sasa ni vizuri kuulizana ni nini tunamaliza vizuri?
No rĩu rĩ, nĩ wega tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrarĩkĩrĩria wega?
Eh?
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Asiniulizie tu jirani, kwani uko na shida gani leo?
Kawaida thĩna ũrĩkũ ũmũthĩ?
Eh?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua kuna visiagi vya zamani
Kũrĩ thĩi cia tene.
Baba Mere ako naye.
Ithe wa Mĩrĩ ena gĩthĩi kĩu.
Vile visiagi vilikuwa vina, sijui kama unavikumbuka
Ithĩi icio rĩ, no ũciririkane.
vile visiagi, unaingiza chuma
Ithĩi iria waingĩragia cuma ũkeharĩrĩria.
alafu unafanya hivi, ha?
Ndio.
Na unajichunga isikufanya nini,
Na ũkemenyerera ndũkae gwĩka atĩa.
alafu unasikia inaanza ta ta nene,
Ũkĩũkĩamba ta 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 ta.
alafu unafikiria imechukua, ukitoka inazima,
Ũgeciria nĩkĩoya, ũkĩeheria ĩkauma ũkame.
unarudisha tena. Na kuna wakati zilikuwa zinaamua leo siwaki, na mnapanga laini na mahindi
Kwĩ mahinda ciatuaga itua, rĩu ndikũruruma, na mũbangĩte raini na mbembe,
na mnashindwa kwa nini hagurumishi?
mũkarigwo nĩkĩ atararurumia.
Unamuuliza omothe nĩkĩregire ndiũĩ gĩũkĩrire na kũgũrũ kũrĩkũ.
Ai, sijui iliamka na mguu gani.
Alafu kunatokea mtu tu na huko anasema wacha tujaribu.
Gũkauma mũndũ na kũu akauga reke tũgererie, akoya na guoko mwe gĩgatuĩka gĩa kũruruma.
Kwanza anachukua na mkono moja mpaka kinaguru. Mwambie jirani yako hayo, hizo visiagi vilitoka kwa wakati, viko nje ya wakati.
Ithĩi icio rĩ nĩ ciaumire nja ya mahinda.
Mwambie jirani yako usiwe hicho kisiagi.
Ndũgatuĩke gĩthĩi kĩu.
Cha kugurumishagwa mara 10.
Gĩa kũrurumagio maita 10.
Bwana asifiwe.
Amen.
Become the modern one.
Kuwa kisiagi cha kisasa.
Unahitaji tu kugu because you have the spirit.
Ũrabatara o ũhutio kwa sababu na roho.
Mimi nasemaga hicho kisiagi ni wana wa Israeli.
Njugaga gĩthĩi kĩu rĩ nĩ ciana cia Isiraeli.
Walikuwa wanagurumishwa every morning.
Marurumagio o rũcinĩ.
Walikula mkate jana,
Mararire mũgate ira
leo lazima wagurumishwe.
na no nginya marurumio.
Lakini sisi tuko na Roho Mtakatifu.
No ithuĩ twĩna Roho Mũtheru.
Mwambie jirani yako, hata kama husikiki ukiguruma ndani, ndani kuna guruma.
Onokorwo ndũraiguĩka ũkĩruruma, thĩinĩ no kũraruruma.
Unahitaji tu uguzwe.
Ũrabatara o ũhutio, ũhutio tu.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
So ninasema hivi, kukitajwa kitu katika roho, the spirit in you must be excited.
Ndĩrauga ũũ, kwagwetwo kĩndũ thĩinĩ wa roho, roho aliye ndani yako lazima achangamke.
Bwana asifiwe.
Amen.
I am not speaking a new thing.
Si semi kitu kipya,
I am speaking what I am led by the spirit that is in you.
ninasema kile ambacho naelekezwa na roho aliye ndani yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
I might be the button.
Naweza kuwa ile button,
Mimi ndio ile button ambayo inagurumisha wewe.
no korwo ndĩ button ĩrĩa ĩrakũrurumia.
You are already in the spirit.
Uko katika roho,
Amwambie jirani, jifundishe kuguruma haraka.
wĩrute kũrumĩka na ihenya.
Na ujue mchungaji ako na uwezo wa kuona hujaguruma.
No menye pastor ena ũhoti wa kuona atĩ ndũrurumĩte.
Amwambie hivyo, mpasta anaonaga
Pastor nĩonaga
wakati watu hawajafanya nini?
mahinda marĩa andũ matekĩte atĩa.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Anafanyaga nini?
Nĩekaga atĩa
Na wakati mwingine hata anajua ni wakati wa kuvuna
mahinda mangĩ ona nĩoĩ nĩ mahinda ma kũgetha
na kuanika na kuanua.
na kwanĩka na kuoya, na indo icio ciĩna mĩnoga,
Na vitu hivyo vina uchovu. Na watu wengine wakichoka kama mimi, unahitaji tu uketi chini ulale.
na andũ angĩ mangĩnoga ta niĩ, ũbataraga ũikare thĩ ũkome.
Mwambie jirani hata hiyo pastor anajua.
Onoguo pastor nĩoĩ
Si ndio?
nĩguo
Si kwa nini? Si ni kweli?
githĩ ti ma?
Bwana asifiwe.
Amen.
So we will finish well.
Tutamaliza vyema
Sababu miezi 9 imepita.
nĩ tondũ mĩeri 9 nĩ mĩthiru.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na mara nyingi tumekuwa tukiongea kuhusu kumaliza vizuri
Na mahinda maingĩ tũkorwo tũkĩaria igũrũ rĩgiĩ kũrĩkia wega twakinya December, lakini Mungu akaninenea akaniambia
tukifika December. But the Lord spoke to me and he told me tukiongea kuhusu kumaliza vizuri tukiwa December, we will not implement it.
twari igũrũ rĩgiĩ kũrĩkia wega twĩ December hatutaifanyisha kazi.
Asifiwe Yesu. And so the Lord said to me, tell them, because they have my grace for help, let them receive the grace to finish well, for I will help them.
Amen. Mungu akaniambia waambie, kwa sababu wana neema ya msaada, wacha wapokee neema ya kumalizia vyema, kwa kuwa nitawasaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo baada ya kuanzia Januari mpaka mwezi wa 9,
Amen. Thutha wa kwanjia Januari nginya mweri wa 9,
haijalishi mambo ambayo umepitia, kuna mambo ambayo kuanzia sasa Mungu atayabadilisha na kusaidie kwa ufahamu ambao utakusaidia kumaliza mwaka vizuri.
gũtiramakania maũndũ marĩa ũgereire, kwĩna maũndũ kumania rĩu Ngai ekũmagarũra na agũteithie na ũndũ wa kũgĩa na ũmenyo, agũteithie kũrĩkia mwaka wega.
Ninataka nikwambie leo, hautamaliza ulivyo.
Ndĩho ngwĩra ũũ, ndũkũrĩkĩrĩria ũrĩa ũrĩ,
Hautamaliza ulivyo.
ndũkũrĩkĩrĩria ũrĩa ũrĩ.
So Bwana ameniambia niwatayarishe, sababu anataka kuwasaidia mumalize vizuri.
Ngai anjĩrĩte ũũ ndĩmũharĩrĩrie nĩ tondũ ndĩrenda kũmũteithia mũrĩkie wega.
Na Bwana aliniambia tusichukue mwaka kama muda wa kuongeza wakati tu.
Na Ngai akanjĩra tũtikoe mwaka ta mahinda ma kuongerera o mahinda tu.
Kuna kitu Bwana anafanyaga ndani ya mwaka.
Kwĩna ũndũ Ngai ekaga thĩinĩ wa mwaka.
Mungu aliniambia kazi ya mwaka sio kukuongeza masiku tu.
Ngai anjĩrire ũũ, wĩra wa mwaka ti gũkuongerera o matukũ tu.
Uko na miaka ngapi? Ni sawa tu, hiyo ndio ninasema.
Wĩna mĩaka igana nĩguo, wĩna mĩaka igana, ũguo nĩguo ndĩrauga.
Uko na miaka ngapi? Hiyo ndio ninasema. Kazi ya miaka sio tu tukikukuta tunakuuliza uko na miaka ngapi.
Wĩra wa mĩaka rĩ, ti atĩ twagũkora tũgakũria wĩna igana.
For example, mimi niko na 50 tuseme.
Kwa mũhiano njuge ndĩna 50.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mwaka wa 2025 ukiulizwa, unasema ile kazi kubwa ulifanya ni kuongerera Kariuki mwaka ũngĩ.
Mwaka wa 2025 ũngĩũrio rĩ, ũkauga wĩra ũrĩa mũnene warutire nĩ kuongerera Kariũki mwaka ũngĩ ũmwe.
Do you hear what I'm saying?
Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrauga?
Bwana asifiwe. So kazi ya mwaka kwa Mungu si kutuongeza muda tu.
Amen. Wĩra wa mwaka kũrĩ Ngai rĩ, to gũtuongerera mahinda maingĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na kutuongeza muda wa kuishi, ndani ya mwaka kuna mambo Mungu hufanya.
Hamwe na gũtuongerera mahinda ma gũtũũra thĩinĩ wa mwaka kwĩna maũndũ Ngai ekaga.
Atukuzwe Yesu. So Bwana akaniambia, waambie watu wangu kuna vitu vilikuwa ndani ya huu mwaka ambavyo vitawasaidia kubadilisha maisha.
Amen. Ngai akĩnjĩra, ĩra andũ akwa kwĩna indo ciĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ iria ikũmateithia kũgarũra mũtũrĩre.
So vile walivyo leo sivyo watakavyomaliza.
Ũrĩa marĩ ũmũthĩ tiguo makarĩkĩrĩria.
Bwana Yesu asifiwe. So jitayarishe, ndio Bwana alisaidia ya kwamba mwaka huu usiwaambie wamalize vizuri wakiwa December, because by the time you finish teaching it will be in a new year.
Amen. Wĩharĩrĩrie nĩguo Ngai aranjĩgirie mwaka ũyũ rĩ, ndũkamera marĩkie wega me Dithemba, nĩ tondũ mahinda marĩa ũkũrĩkĩrĩria gũgũkorwo kwĩ mwaka mwerũ.
Oh, I love you Jesus.
Yes Jesus.
Bwana akaniambia mere magie na mieri ĩtatũ ya kwĩharĩria kũrĩkia wega.
Waambie wawe na miezi 3 ya kujitayarisha kumalizia vyema.
I declare in the name of Jesus, hii ni miezi yetu 3 ya kujitayarisha kumaliza vizuri katika jina la Yesu.
Natangaza kwa jina la Yesu, mieri ĩno ĩtatũ itũ ya kwĩharĩrĩria kũrĩkia wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mtu hajitayarishi kushinda
Mũndũ ndeharagĩrĩria gũtoria e thĩinĩ, e harĩa mũkanda-inĩ.
akiwa kwa kamba. Asifiwe Yesu.
Amen.
Si mnajua mbio?
Thĩ mũtiramenya ihenya.
You don't prepare to finish and to be a winner ukiwa kwa laini.
Haujitayarishi kumalizia na kuwa mshindi wĩra-inĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni round ya safari 5, ukienda 3, ikibaki 2, lazima uanze kujitayarisha.
Angĩkorwo na cia maita matano wathiĩ ithatũ ciatigara igĩrĩ, no nginya wambĩrĩrie kwĩharĩrĩria.
Kama ulikuwa nyuma, uanze kusonga mbele.
Angĩkorwo uma thutha wambĩrĩrie gũthonga mbere.
Lakini hiyo ni ufahamu.
No ũcio nĩ ũmenyo.
So I'm telling you today, prepare yourself in the Lord
Nakwambia leo, jitayarishe katika Bwana kumalizia vyema.
to finish well. It doesn't matter what you have gone through.
Haijalishi kile unachopitia, kuna neema.
There is a grace. Hallelujah.
Amen.
To help you finish.
Ya kukusaidia malize vyema.
So we are finishing the year well.
Tunamalizia mwaka vizuri.
Hallelujah. And have come to say to you, mwaka si wa kukuongeza muda tu.
Amen. Nimekuja niwaambie mwakari tiwa o kunina mahinda.
Niulizie jirani, how old are you?
Uliza aliye karibu, wewe uko na umri gani?
Alafu wewe na mwambie, this year I am turning.
Na umwire mwaka ũyũ ninabadilisha ama ninafikisha, nĩndĩrakinyia.
Hapana. Ninafikisha. Hapana, sivyo. Niulizie tena, how old are you?
Wewe una umri gani?
How old are you?
Una umri gani?
This year I am turning 50.
Mwaka huu ninafikisha 50.
This year you are turning?
Mwaka huu nafikisha 50.
Ndio hiyo tunasema.
Nĩguo ũguo tũrauga.
So mara nyingi tunafurahia mwaka.
Mahinda maingĩ nĩtũkenagĩra mwaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Yesu. Kumbuka kuniona nyuma ya hema. Mwaka huu Mungu anasema tutikonage miaka na wongereru wa mahinda.
Mwaka ũyũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, tusione tu miaka na uongezeko wa nyakati.
Wow, Bwana asifiwe. I feel that in my spirit.
Nahisi katika roho ya kwamba utahesabu miaka na mambo yanaonekana na macho.
Atĩ nĩ ũrĩtaraga mĩaka na maũndũ maronekana maitho. Mũndũ akũrora ũguo ũkamwĩra I am turning 45, but I am the owner of that estate.
Mtu akikutazama, ninafikisha 45, lakini mimi ndiye mwenye wa estate.
I am turning 30, but I am together with the time.
Ninafikisha 30. Pamoja na muda rekatelande bazeka. Yes.
Together with the time, in this year, the Lord has given me a car.
Pamoja na muda katika mwaka huu Bwana amenipatia gari.
Together with the time, this year, Ngai nĩahete mwana hamwe na mahinda.
Pamoja na muda mwaka huu Mungu amenipa mtoto. Pamoja na muda mwaka huu Mungu amenitendea mambo makuu.
Mwaka ũyũ Ngai nĩandeheire maũndũ manene. Together with the time.
Pamoja na muda.
Wa Ngai ahũthĩrĩte mwaka ũyũ, ndikariganĩrwo nĩguo, ti tondũ wa mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo.
Yes. Mungu ametumia mwaka huu. Sitasahau mwaka huu. Si kwa sababu ya miaka niliyonayo. Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
That is what God told me to tell you.
Hivyo ndivyo Mungu aliniambia niwaambie.
So I want to just put a foundation.
Nataka niweke msingi, nitaendelea kutoka hapo.
Then we will continue from there. So tell your neighbor, tuko na miezi 3 ya kumaliza.
Ambia jirani, twina miaka ĩtatũ, mieri ĩtatũ ya kũrĩkĩrĩria.
Mwambie jirani tuko miezi 3 ya kumaliza.
Ĩra ũcio mũrigane, twĩna mĩeri ĩtatũ ya kũrĩkĩrĩria.
Na kama hujaona kitu, huwezi maliza mkono mtupu.
Angĩkorwo ndonete kĩndũ, ndũngĩrĩkĩrĩria guoko gũtheri.
Mimi nakwambia kwa jina la Yesu, mimi ninakuombea na Mungu ameniambia na mimi nimesikia na ninakwambia leo, kama uko chini ya hii neema, upende usipende, hautamaliza mikono mitupu.
Ngakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndakũhoera ũũ, na Ngai nĩanjĩrĩte, na niĩ nĩnjiguĩte, na ndakwĩra ũguo, angĩkorwo wĩ rungu rwa ũtugi ũyũ, wende ndwende, ndũkũrĩkĩrĩria moko matheri.
You will finish well. You will finish well.
Unamaliza vyema.
You will finish well.
Utamaliza vyema. Utamalizia vyema.
Katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kuna mambo sahi yamefunga virago.
Kwĩ maũndũ thaa ici moete mĩrigo.
Kama vile unavyoendelea kutoka mwezi wa 10, kuna mambo kwa maisha yako yanafunga virago.
O ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuma mweri wa 10, kwĩna maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku maroya mĩrigo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Oh, kwa jina la Yesu. Kuna mambo kuanzia sasa yanasema bye bye kwa familia yako.
Kwĩna maũndũ kumania rĩu marauga kwa heri kwa family yaku.
Kuna mambo sasa yanasema bye bye hata kwa mwili wako, yanafunga mizigo.
Kwĩ maũndũ rĩu marauga kwa heri, kwa heri mwĩrĩ-inĩ waku maroha mĩrigo.
We will finish.
Tutamalizia vyema.
Bwana asifiwe.
Amen.
So mwaka sio wa kuongeza siku tu.
Mwakari ti wa kuongerera o matukũ tu.
Mungu huutumia
Ngai aũhũthagĩra nĩguo gũtũteithia.
kutusaidia. Your life, listen to the Bible.
Maisha yako, sikiza maandiko.
Asifiwe Yesu.
Amen.
I pray that God will help me just to lay a foundation.
Naomba Mungu anisaidie niweke msingi, na kutoka hapo tutaendelea.
Then from there, we will continue. Now, let's read Deuteronomy chapter 11 and verse 12.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 12.
Deuteronomy 11 and verse 12.
Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 12.
Tell your neighbor, we will finish well.
Ambia jirani tutamaliza vyema.
Tumwambie jirani, ingia kwa hii neema.
Ingira thĩinĩ wa ũtugi ũyũ.
Mwambie jirani tutamaliza vizuri.
Nĩtũkũrĩkia wega.
Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaamini?
Nĩ aigana maretĩkia?
Tuko, we are candidates to finish well.
Tumehitimu kumalizia vyema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani ninakiri kumaliza vizuri.
Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndĩraumbũra kũrĩkia wega.
Ndiroimbũra kũrĩkia wega.
Ninakiri kumalizia vyema.
Kwa sababu ninaamini.
Nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia.
Deuteronomy chapter 11 and verse 12, it says, it is a land that the Lord your God cares for.
Sema,
The eyes of the Lord your God are always in it, from the beginning of the year to the end of the year.
Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana
Hii ni nchi ifanyayo nini? Itunzwayo na Bwana.
Mungu wako.
Ndio hiyo.
Macho ya Bwana Mungu wako
Macho ya Bwana Mungu wako
ya juu yake
yako juu ya hii nchi
tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Amen.
Tangu mwanzo wa nini?
Wa mwaka Mwisho wake.
Mpaka nini?
Mwisho wa mwaka.
Eh?
Amen.
Bwana anatunza nchi ili uwe 35 years.
Mwathani amenyagĩrĩra thĩ kana
Eh? Maitho ma Ngai me gũkũ thĩ ĩno nĩgetha ũkinyie 40.
tĩri nĩgetha ũkorwo na mĩaka 35. Mungu, macho ya Mungu yametazama dunia ili ufikishe miaka 40.
Ah? Ngai maitho make magĩte gũkoma arore gũkũ nĩgetha wongererwo matukũ.
Macho yake yamekosa kulala ili uongezwe tu siku.
Kwĩna ũndũ ũngĩ are?
Kuna kitu anahitaji.
Amwambie jirani kuna kitu Mungu anafanya ndani ya mwa.
Kwĩna ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa mwaka.
Kwanza anasema anauangalia, anaangalia hii dunia from January to December, from the beginning of the year to the end of the year.
Ũndũ wa mbere arauga ũũ, nĩ araũrora, ararora thĩ ĩno kutoka Januari mpaka Disemba, kutoka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka.
Hallelujah.
Amen.
So we are in a place in the year mahali macho ya Mungu inatazama.
Tuko mahali katika mwaka harĩa maitho ma Ngai mararora.
Bwana Yesu asifiwe. Na angalia Zaburi.
Amen. Tarora Thaburi.
Angalia Zaburi 65.
Thaburi 65.
Psalms 65.
Zaburi 65.
Let's read from verse 10.
Tuanzie mstari wake wa 10.
Hallelujah. Let's see from verse 10.
Tuanzie ubeti wa 10.
Hallelujah. Let's start from verse 9.
Ubeti wa 9.
Sikia. You visit the earth and water it. You greatly enriches. The rivers of God is full of water. You provide their grain, for so you have prepared it. Verse 10. You water its ridges abundantly. You settle its furrows. You make it soft with the showers. You bless its growth. Verse 11. You crown the year with your goodness, and your path drips with abundance.
Amen. Umeijalia nchi na kuisitawisha,
Umeijilia, you visit.
Umeijilia, umeitembelea.
Ndio hiyo.
Umeitembelea nchi na kuisitawisha.
Umeitembelea na kuistawisha. Endelea.
Umeitajirisha sana.
Ehe.
Mto wa Mungu umejaa maji.
Ndio hiyo.
Wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Mafuta yake wayajaza maji, matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka.
Verse 11.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadodoza unono.
You crown the year with your goodness.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Hallelujah.
Amen.
Ate Ngai rĩ ahumbaga, aceragĩra mwaka,
Utembelea mwaka,
akaũhumba thũmbĩ ya wega wake.
anaufarisha wema wa taji yake.
Nĩ ũrĩ waigua andũ makiuga mwaka ũyũ nĩ mwega, o ta ũrĩa mwaka, kama vile mwaka huu ulivyo.
Umesikia watu wakisema mwaka huu ni mwega. Na ũtore mwaka ũyũ
Mungu amefanya mvua inyeshe from Januari mpaka sasa.
Ngai nĩetĩkĩrĩte mbura yure kuma Januari nginya rĩu.
The Lord crowns the year
Bwana ameuweka taji mwaka
with his goodness.
na wema wake.
He visits the year and he puts his goodness.
Ameutembelea mwaka na akaweka wema wake.
Ndani ya mwaka kuna wema wa Mungu.
Thĩinĩ wa mwaka kwĩna wega wa Ngai.
Na Biblia inasema katika mapito
Na maandĩko makauga thĩinĩ wa gũcera gũcera cera kwa Ngai nĩ kumaga,
ya Mungu kuna dondoka. It drips his abundance.
kuna dodoka utele wake katika mwaka huu.
Yani ndani ya mwezi huu, katika mapito ya Mungu ya mwaka
Na ũndũ wa gũcera kwa Ngai thĩinĩ wa mwaka no gũkorwo na ũingĩ.
kunaweza kuwa na utele. So God has a business with a year.
Mungu ana biashara na mwaka.
Mungu hayuko mbinguni, alipatiana 2025 akawacha.
Ngai ndarĩ o matu-inĩ. Aheanire 2025 atĩ agĩtiga.
He visits.
Hutembea.
Na Biblia inasema mabwawa ya Mungu, the ridges,
Maandĩko makauga mabawa ya Mungu mayũrĩte maĩ,
yamejaa maji, sio ya mtu.
ti ma mũndũ.
Hata wakati wewe umekauka, mĩtaro ya Ngai nĩ ũndũ wa mwaka
Ona hĩndĩ ĩrĩa we ũmĩirwo, mitalo ya Mungu kwa sababu ya mwaka
ĩiyũire maĩ.
imejaa maji.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the Bible says
Maandiko yasema
his pathways overflows
njia zake zinatiririka na kujawa na utele.
with abundance. Bwana asifiwe.
Amen.
So listen, when you enter into the grace of finishing well, you position yourself in God's overflow.
Sikiza, unapoingia katika neema ya kumalizia vyema, unajiweka wewe mwenyewe katika utele na wingi wa Mungu.
Ukianza kusema nitamaliza vizuri, listen, kumaliza mwaka vizuri ni kuondoka kwa mwaka wa kalenda
Ũngĩambĩrĩria kuga nĩndĩrarĩkia wega, thikĩrĩria, kũrĩkia mwaka wega nĩ kuma mwaka-inĩ wa kalenda na kũingĩra mwaka-inĩ wa Ngai.
na kuingia kwa mwaka wa Bwana. Biblia inasema Yesu alipokuja alisema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu na nimetiliwa mafuta kuwahubiria masikini habari njema, kuwaokoa waliotekwa nyara na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Maandĩko makauga rĩrĩa Jesũ okire augire roho wa Ngai igũrũ rĩakwa na nĩ njitĩrĩirio maguta kũhunjĩria athĩni ũhoro ũrĩa mwega, kũhonokia arĩa manyitĩtwo mĩgwate na kwaria mwaka wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte.
Wapendwa, niwaambie hivi, kuna mwaka wa Bwana uliokubalika, na mwaka wa Bwana sio wa tarehe,
Endwa, ndĩmwĩre ũũ, kwĩna mwaka wa Mwathani wĩtĩkĩrĩkĩte na mwaka wa Ngai ti wa tarehe
sio 2025 iliyo kwa kalenda,
2025 ĩrĩa ĩ karenda-inĩ,
ni 2025 iliyo ndani ya imani ya watu wa Mungu.
nĩ 2025 ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa andũ a Ngai.
Mwaka huu kuna watu wanalala njaa.
Mwaka ũyũ rĩ, kwĩna andũ marakoma matarĩte.
Ha?
Amen. Oh, mwaka ũyũ rĩ, kwĩna andũ mararĩra nĩguo matirĩ na irio.
Mwaka huu kuna watu wanalia. Eh? Hawana chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka huu kuna watu wamefutwa makazi.
Mwaka ũyũ rĩ, kwĩna andũ mabutĩtwo wĩra.
Ha?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwaka huu kuna kazi zimefilisika.
Mwaka ũyũ kwĩna mawĩra mathirĩte.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mwaka huu kuna manyumba yameauctioniwa,
Mwaka ũyũ kwĩ manyũmba mendetio makahũrĩrwo ngengere,
yalijengwa kwa uchungu mwingi.
makirwo na ruo rũingĩ.
Mwaka huu.
Mwaka ũyũ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mwaka huu kuna watu wanajenga.
Mwaka ũyũ rĩ, kwĩna andũ maraka.
Mwaka huu kuna watu wananunua gari.
Mwaka ũyũ Kwĩna andũ maragũra ngari.
So kuna 2025 mbili.
Kwĩna 2025 igĩrĩ.
Ha.
Amen.
Kuna mtu anauliza, si mwaka huu uishe haraka?
Kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ Ndũthire na ihenya?
Ha? Kuna mtu mwingine anasema, si mwaka huu ukaeka.
Kwĩ mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ Ndũikarange.
Mimi nimekuja nikwambie, you will finish well because the Lord visits.
Njũkĩte ngwĩre, utamalizia vyema kwa sababu Bwana hutembea
Na macho yake hutazama dunia mwaka mzima, from the beginning to the end.
na maitho make maroraga thĩ mwaka wĩ wothe kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro.
So I have come to say to us, kazi ya mwaka sio kutuongeza muda tu.
Nimekuja kusema kwetu, wĩra wa mwaka To gũtuongerera mahinda.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mungu hutumia. By the way, let me say this.
Reke njuge ũũ, ni katika mwaka huu Mungu atabadilisha maisha yako.
It is in this year that God will change your life. Don't you worry of the time remaining.
Usijali muda ambao umesalia.
Biblia imesema ya kwamba Ngai ahingũra maitho make kuma Januari ndamahingaga nginya Dithemba ĩkinye.
Maandiko makauga Mungu akifungua macho yake kutoka Januari hafungi mpaka Disemba ifike.
Mũthenya wa gũkorwo nĩ mweri ũyũ, maitho ma Ngai marĩ igũrũ rĩaku.
Siku ya leo macho ya Mungu yako juu yako.
Usijalishwe na miezi 9
Ndũkamakio nĩ mĩeri 9.
imekamilika. Biblia imesema Mungu hutazama mwaka kuanzia mwanzo.
Maandiko makauga Ngai acũthagĩrĩria mwaka kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro.
Na Biblia inasema akiuangalia mwaka wa watu wake anauvisha taji.
Na maandiko makauga wona ũrora mwaka wa andũ ake akaũhumba thũmbĩ.
Ha.
Amen.
So Mungu huvisha mwaka taji kwa sababu ya watu wake.
Ngai rĩ ahumbaga mwaka thũmbĩ nĩ ũndũ wa andũ ake.
Niruhusuni niseme hivi, pengine wewe umengojea uvishwe taji wewe peke yako.
Njĩtĩkĩria njuge ũũ, rĩngĩ ũrenda ũhumbwo thũmbĩ wĩ wika.
So Mungu hakuvishi wewe, anavisha mwaka.
Ngai ndegũkũhumba, ahumbaga mwaka.
Alafu unapotembea ndani ya mwaka, taji ya wema wa Bwana inakudondokea,
Ũgĩcera thĩinĩ wa mwaka, thũmbĩ ya wega wa Ngai Ĩgakorwo igũrũ rĩaku, inakudondokea, inakuwa juu yako.
ĩgagũitĩkĩrĩra. It drips upon you. I pray in the name of Jesus, may the goodness of our Father this year come upon your life in the name of Jesus.
Nasema kwa jina wema wa Baba wetu wa mwaka huu uje juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Handũ ha Ngai
Mahali pa Mungu
gũcugurikĩra mũndũ ũmwe rĩ,
badala ya kushughulikia mtu mmoja,
ahumbaga mwaka thũmbĩ.
Hufika mwaka na taji.
Ndĩrenda wĩcirie atĩrĩrĩ, korwo Ngai arokaga na matangi
Nataka ufikirie haya, Mungu angekuwa anakuja na matangi kunyesha mvua nyumba za watu katika mashamba ya watu,
kuria mbura mĩciĩ ya andũ, mĩgũnda ya andũ, alafu we ũkorwo mũgũnda waku nĩguo wa mũico
we shamba lako ndilo la mwisho,
nĩruo rũrakinyĩrwo nĩ itangi rĩkĩnina.
ndio inafikiwa na tanki ikimalizia maji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Nĩtũraiguana.
I have come to say to you,
Nimekuja nikwambie,
God has a business with a year because of his people.
Mungu ana biashara na mwaka kwa sababu ya watu wake.
Mimi nataka tu hiyo ingie kwa moyo wako.
Ngwenda ũndũ ũcio ũingĩre ngoro-inĩ yaku.
God is doing something in this year because of your life.
Mungu anatenda jambo katika mwaka huu kwa sababu ya maisha yako.
Na mwaka sio wa miezi 9.
Na mwakari ti wa mĩeri 9.
Eh?
Amen.
Alimwambia mtumishi wake Ibrahimu katika kitabu cha Genesis.
Akĩra ndungata yake Ibrahimu thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, Mwanzo, akĩmwĩra atĩrĩrĩ,
Genesis. Akamwambia in the book of Genesis chapter 18 and verse 10.
Mwanzo 18 mstari wa 10, akĩmwĩra atĩrĩrĩ,
Akamwambia 18, the Lord said, I will surely return to you at this time next year,
Bwana akasema, akamwambia hakika nitakurudia wakati huu mwakani,
and your wife Sarah will have a son.
Na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Nitakutembelea wakati kama huu mwaka ujao.
Nĩngagũcerera mahinda ta maya mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka. Amen.
Na mke wako Sara
Na mũtumia waku Sara nĩagakorwo na mwana.
atakuwa na mtoto. Bwana asifiwe. This time next year.
Wakati huu mwaka kama ujao.
What I'm saying is, mwaka sio wa miezi 9.
Vile nasema ni hii, mwakari ti wa mĩeri 9.
Hauwezi kufa moyo ati kwa sababu miezi 9 imeisha, ati kumebaki miezi 3, ati na ulikuwa na maono.
Ndũngĩkua ngoro nĩ tondũ mĩeri 9 nĩ mĩthiru, atĩ gũtigarĩte mĩeri 3, atĩ na ũrarĩ na kĩoneki nĩguo.
Yeah?
Ati mwaka huu ulikuwa umesema nitaendesha gari, na gari unayotaka ni ya milioni 2, na pesa ambayo umesave ni 250.
Mwaka ũyũ rĩ, ũraugĩte ũũ, nĩngũtwarithia ngari, na ngari ĩrĩa ũrenda nĩ ya milioni 2, na mbeca iria ũcĩvĩte nĩ 250,000.
Usikule hiyo pesa.
Ndũkae kũrĩa mbeca icio. Amen.
Ndauga ndukarie mbeca irĩkũ.
Usikule pesa hizo.
Ngai ndahũthagĩra mahinda macio we ũhũthage mũthenya ũmwe he Ngai.
Mungu hatumii wakati ambao unautumia. Siku moja kwa Bwana.
Oh, hallelujah.
Amen.
Mũthenya ũmwe wĩ thĩinĩ wa mwaka wa Ngai, mũthenya ũmwe ũguo wĩ thĩinĩ wa mwaka wa Ngai ũrĩa ũhumbĩtwo thũmbĩ ya wega wa Ngai, mũthenya ũmwe ũguo no ũcenjie mũtũrĩre.
Siku moja ikiwa katika mwaka wa Mungu, siku moja ukiwa katika mwaka wa Mungu ambao umevikwa taji ya wema wa Mungu, siku moja tu unaweza badilisha maisha.
So ndũgetĩkĩre gũkua ngoro, usikubali kufa moyo eti kwa sababu miezi 9 imemalizika.
Usikubali kuvunjika moyo, usikubali nĩ tondũ mĩeri 9 nĩ mĩthiru, nĩ ũkũrĩkĩrĩria wega
Utamaliza vyema hata kama umebaki muda mfupi.
onokorwo ũtigarĩtie ihinda rĩigana atĩa.
God has a business with your year
Mungu ako kwenye biashara na mwaka waku.
wako. Ha?
Yes,
Mwambie jirani kuna kitu Mungu anafanya na mwaka wangu huyu.
kwĩna ũndũ Ngai areka na mwaka wakwa, ndũkae kũnyona ũguo.
Oh, usinione hivi. Mungu ako kazini.
Ngai e wĩra-inĩ.
Mwaka wakwa ni mũhumbe thũmbĩ.
Mwaka wangu umevikwa taji, hata ingawa nimebakisha siku 2, umevikwa taji ya wema wa Mungu.
Onakorwo tigĩtie thikũ igĩrĩ, nĩ mũhumbe thũmbĩ ya wega wa Ngai. So hiyo taji ndio inakushukia umalize vizuri.
Thũmbĩ ĩyo rĩ, nĩyo yũkaga igũrũ rĩaku ũrĩkĩrĩrie wega.
Ha?
Ndio.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So nataka uelewe ya kwamba in the finishing well kuna kanuni kadhaa ambazo lazima uzishike.
Ngwenda ũnyite ũũ, katika kumalizia wema kwĩna mawatho maigana ũna marĩa no nginya ũmanyite.
So those who will finish well, they must connect themselves with the principles of finishing well.
Wale watakaomalizia vyema lazima wajishikamanishe na kanuni za kumalizia vyema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because everything that God does, he does it on principles.
Kwa kuwa kila kitu Mungu hufanya anatenda kwa kanuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You cannot finish well if you don't connect yourself with the principles.
Hawezi malizia vyema iwapo hujishikamanishi na kanuni.
So nataka nikupe kanuni nne tu
Ngwenda ngũhe mawatho mana maika na nĩngũrĩkĩrĩria na ihenya.
na nitamaliza haraka haraka. So we are finishing well.
Tunamalizia vema.
Hallelujah. Tell your neighbor we are finishing well.
Amen. Ĩro ũcio mũriganĩtie, tunamalizia vema, tunamalizia vema.
I tell your neighbor you are finishing well. Bwana asifiwe.
Amen.
And we have said to finish well, it means completing a task with integrity and a positive outcome and leaving a positive legacy.
Tumesema kumalizia vema kuna maanisha
Hallelujah.
Kumalizia vema, kũrĩkĩrĩria wega
Kumalizia vyema ni kumaliza jambo kwa umaarifu
nĩ kũrĩkĩrĩria ũndũ na ũndũ wa ũkinyanĩru ũrĩa wagĩrĩire na gũtiga rĩtwa.
vile inavyohitajika na kuacha jina.
Amen.
I pray today you will leave a legacy in 2025.
Naomba leo utaacha jina mwaka wa 2025.
2025 hitawahi kusahaulika maishani mwako.
2025 ndũkariganĩra mũtũrĩre-inĩ waku.
I say that in the name of Jesus.
Nasema hayo kwa jina la Yesu.
Just believe it and receive it.
Amini na upokee.
There is something that the Lord is doing.
Kuna kitu Bwana anafanya, ni kumalizia kile Bwana amekupatia
So it is completing a task with integrity, with honor.
na heshima.
Mtu ambaye hajafinyiliwa,
Mũndũ ũtarĩ mũhinyĩrĩrie,
mtu ambaye sio casualty.
mũndũ ũtarĩ majeruhi.
Ha?
Ndio
No ũrĩkie wĩra.
unaweza malizia kazi, ndio, na usikulie hiyo kazi.
Ha? Na ndũkaũrĩre. Ndũnarĩkia na gĩtĩo.
Hujamalizia na heshima.
Kũrĩkia wega rĩ, number 1 nĩ kũrĩkia na gĩtĩo.
Kumalizia vyema, la kwanza ni kumalizia na heshima. Amen.
Ĩĩ, ndũnarĩkia wĩ kĩonje, Ngai arogocwo.
Ndio, hujamaliza ukiwa kiwete. Oh yes,
Ndũnarĩkia wĩ mũthĩni, warĩkia na gĩtĩo.
hujamalizia ukiwa maskini, umemalizia na heshima.
Na nĩ gĩtĩo gĩa kũrĩkia nĩkĩo gĩtĩo gĩa kwambĩrĩria.
Na heshima ya kumalizia ndiyo heshima ya kuanzisha.
Mũndũ angĩrĩkia ũru ndangĩambĩrĩria wega.
Mtu akimalizia vibaya hawezi anzisha vizuri.
That is why we must finish well. Lazima tumalize vizuri kwa sababu ya kuanza vizuri.
No nginya tũrĩkie wega nĩ tondũ wa kwambĩrĩria wega,
So it is finishing with honor.
ni kumalizia kwa heshima.
Eh?
Amen.
Unajua unaweza maliza na umalize kwa kilio.
No ũrĩkĩrĩrie, no ũrĩkĩrĩrie ũkĩrĩraga.
Ninaomba utamaliza kwa heshima.
Ndahoya nĩ ũkũrĩkia na gĩtĩo.
Ha.
Ndio.
Namba ya pili, utamaliza positively.
Ũndũ wa kerĩ nĩ ũkũrĩkĩrĩria kwa njia iliyo nzuri.
Ha?
Ndio.
Unajua kuna finishings ambazo ni negative.
Kwĩ kũrĩkĩrĩria gũtarĩ kwega.
Eh?
Nĩguo.
Ushawahi kusikia makampuni ikisema tumefunga mwaka na hasara ya bilioni 2?
Wanaigua makambuni makiuga nĩ twahinga mwaka ũyũ na hathara Ya milioni 2.
Wamemaliza negatively.
Nĩ marĩkĩrĩria Na njĩra njũru.
Ushawahi kusikia hiyo?
Wanaigua ũguo?
Haya, ushawahi kumaliza kitu na kikamalizika bila faida?
Nĩ ũrĩ warĩkĩrĩria ũndũ na ũkarĩka ũtarĩ na umithio?
Mwambie jirani kumaliza ni lazima, lakini vile utamaliza inategemea Mungu.
Kũrĩkia no nginya, no ũrĩa ũkũrĩkĩrĩria Nĩ gũkũringana na Ngai.
Kumaliza ni lazima, lakini vile utamaliza.
Ũrĩa ũkũrĩkĩrĩria.
As well as So it is finishing or completing positively,
Amen. Ni kumalizia kwa njia nzuri,
and it is completing with a positive legacy.
Ni kumalizia kwa kuliacha jina.
Atĩ kwĩ mĩaka itakariganĩrwo.
Kuna miaka sitasahau.
Ha?
Ndio.
Hĩndĩ ĩrĩa yothe andũ makandirikanaga,
Wakati wote watu watakaonikumbuka
nĩ makaririkanaga Januari tarĩki 14 2018.
Watakumbuka Januari tarehe 14 2018.
Nĩguo Ngai ambararirie kĩgongona gĩkĩ.
Ndio Bwana alianzisha na kuinua madhabahu haya.
Tukiuma bũrũri wa ũkombo, tũgĩũka gũtungata Ngai ngoro citũ ciendete.
Tukatoka katika nchi ya utumwa, Tukaja kutumikia Bwana mioyo.
Tũtikariganĩrwo nĩ mwaka ũcio.
Hatutasahau mwaka huo. Oh yes. In the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Nĩma.
Sitasahau tarehe 14
Ndikariganĩrwo. Date 14 mweri wa 7
mwezi wa 7 1973.
1973.
Sitasahau.
Ndikariganĩrwo.
Tarĩu ona ndũngĩririkana ũrĩa ndauga.
Ah, huwezi kumbuka vile nimesema.
Kwĩna mwaka ũraririkana?
Kuna mwaka unakumbuka?
Ah?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu niulizie jirani, kuna mwaka wewe unakumbuka ama unamaliza kama casualty?
Kwa mwaka ũririkanaga kana ũrĩkagĩrĩria ta mũndũ
Bwana asifiwe.
Majeruhi?
Hapana. Nakuuliza, kuna mwaka wewe unakumbuka?
Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kwĩ mwaka ũririkanaga?
Benson, kuna siku nasema nima ona ingĩriganĩrwo nĩ mahinda mothe.
Benson, hata nikisahau na wakati wote.
Mwaka ũyũ,
Mwaka huu. Amen.
Mwaka ũrĩa ũtakariganĩrwo nĩ mwaka ũrĩa warĩkirie we.
Mwaka ambao hautasahau Ni mwaka ambao ulimalizia vyema.
Ndatangatha mwaka ũyũ nĩ ũkũrĩkia wega.
Natangaza mwaka huu Utamalizia vyema.
Utasahau,
Ndũkariganĩrwo.
utasahau.
Ndũkariganĩrwo.
Unajua shida yako, unafikiria ni kuongea watafitha Mandakorora ndũrĩ ũretĩkia ũrĩa ndĩrauga.
Thĩna waku nĩ ũyũ. Ũgeciria nĩ kwaria. Hujaamini vile ninavyosema.
Ndakwĩra wambĩrĩria tiga kũmaka nĩ ũrĩa kũhana, ndũkũrĩkia ũru.
Usijali ni vile Hutamalizia vibaya. Amen.
Bwana asifiwe. Ambia jirani, pastor anajua no akuone.
Mchungaji anakuona.
Pastor ako na uwezo wa kukuona.
Mchungaji ena ũhoti Wa gũkuona.
Mwambie jirani, ni wewe unaambiwa.
Nĩwe ũrerwo.
You will have a positive legacy.
Utakuwa kwa kuacha kwa jina nzuri.
Yes. Watu watakumbuka huu mwaka.
Andũ nĩ makaririkana mwaka ũyũ.
Wao na kushukuru Jehova.
Jehova nĩ wega.
Wengine wetu tutaukumbuka kwa sababu ya mahali tutakuwa tumetolewa.
Angĩ aitũ tũkaũririkana Nĩ tondũ wa harĩa tũgakorwo tũrutĩtwo.
Mahali tutakuwa tumetolewa itakuwa ni ishara kamili.
Harĩa tũgakorwo tũrutĩtwo. Gũgakorwo nĩ kĩonereria kĩiganu.
Utakuwa ukiwaambia watu ndarĩ irima-inĩ rĩa moro mwaka wa 2025 rĩ, ngĩrĩrĩra Ngai akĩhonokia, ndikariganĩrwo.
Ũgakorwo ũkĩra Nalikuwa katika shimo la utelezi. Mwaka wa 2025 Nikamlilia akaniokoa. Sitasahau.
Sitasahau.
Ndikariganĩrwo.
Ona positive and positive legacy.
Hey. Kumalizia vyema na kumalizia kwa jina nzuri.
Kwa jina nzuri.
Kũrĩkia na rĩtwa rĩega.
Unamaliza kwa heshima. Amwambie jirani, utamaliza kwa heshima.
Ũkarĩkia na gĩtĩo. Amen. Nĩ ũkũrĩkia na gĩtĩo.
Haleluya.
Amen.
Utamaliza vyema na kwa jina nzuri.
Nĩ ũkũrĩkia wega Na rĩtwa rĩega.
Haleluya.
Amen.
So four Four principles.
Mambo manne. Kanuni nne.
Number one, principle number one,
Ya kwanza, kanuni ya kwanza,
the principle of trust.
Kanuni ya kutumainia.
Ndio hiyo kanuni ya tumaini.
Kanuni watho wa kwĩhoka.
Ya tumainia.
Kwĩrĩgĩrĩra. Kwĩrĩgĩrĩra.
Ile kanuni ya tumaini.
Watho wa kwĩrĩgĩrĩra.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu kimoja ninajua, watu wanakosa kumaliza vizuri kwa sababu tumaini lao limekufa.
Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ ũyũ, andũ magaga kũrĩkia wega nĩ ũndũ kĩrĩgĩrĩro kĩao Nĩ gĩkuĩte.
Ulianza vizuri.
Wambĩrĩirie wega.
By the way, hata ulianza ukirukaruka.
Wambĩrĩirie ũkĩrũgarũgaga.
Mwaka ũyũ.
Mwaka huu.
Eh?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unamaliza na resolutions.
Ukarĩkĩrĩria, ũkambĩrĩria una tumaini zote.
You have all hope. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza na piki nzuri.
Ũkambĩrĩria na kuoya wega, ũkanjĩrĩria Januari, unahusikika na kwamba utaachiliwa.
Unaanza Januari. Unaigua togũteng'era. Ugakinya Februari.
Unafika Februari,
Kidogo kidogo tu.
o hanini hanini, ukifika mwezi wa 9 hata hutoki mahali ulipo.
Ugikinya mweri wa kenda ona ndumaga harĩa ũrĩ. Warora maũndũ marĩa ũgereire
Ukitazama mambo ambayo umeyapitia hata hutaki kuyakumbuka.
ona ndũngĩenda kũririkana ũrĩa waugaga Januari.
Vile ulikuwa unasema Januari, tumaini lako kimefunjafunjwa na mambo ambayo umeyapitia.
Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ kiunange nĩ maũndũ marĩa ũgereire. Ndakwĩra ũmũthĩ ndũgate kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku, kĩna faida nene.
Nakwambia siku ya leo, usitupe tumaini lako, kina faida kubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
The principle of trust.
Kanuni ya kutumainia,
Usiache kutumainia
ndugatige kwĩrĩgĩrĩra.
ona ũgĩikũrũkio, ndũgatige kwĩrĩgĩrĩra atĩ no kwambata.
Hata ukitelemshwa usikose kutumainia ya kwamba nitapanda.
It is a principle, brother.
Ni kanuni, ndugu yangu.
People who finish well, hata wakati wamefinywa, lazima wasemage no ngũke.
Watu ambao wanamalizia vyema nginya rĩrĩa methĩ mauga no ngũkĩra.
Oh Jesus.
Amen.
Tukaniũraigua ndauga ona rĩrĩa ũtindĩkĩtwo ũraigua tũtarĩ mũtinde.
Sijui kama unasikia vile nasema. Hata wakati umesukumwa
Even when you are pushed, you feel like you will stand again.
unasikia kana kwamba hujasukumwa, unasikia kana kwamba utasimama tena.
Mimi ninapenda wrestling.
Nĩ nyendete wrestling mũno, miereka naipenda na nĩmenyete
Wrestling. Na nimegundua wale wanapigwa sana
arĩa mahũragwo nĩo mahotanaga.
ndio wanashindaga. Unajua tu ni mchezo wa, nimegundua wale from start ya filimbi na wanaambiwa waanze, na unakuta mtu 40, 90% of the game ako chini.
Nĩmenyete kuma kĩambĩrĩria kĩa birimbi makerwo mambĩrĩrie.
Oh Jehovah guy. Sijui kama mnasikia vile nasema 90% of the game ako chini.
Ndiĩ kana mũraigua ũrĩa asilimia 90 ya mchezo ethĩ Bwana Mungu, asilimia ya mchezo
Oh Jehovah guy, 90% of the game anakuwa nini? Then
sasa mara moja
10% of that game
asilimia 10
okaga agaikarĩrwo nĩ andũ, anakaliwa na watu 10.
agaikarwo nĩ andũ 10.
Sasa unajua sijui mahali wanatoaga nguvu.
Nĩũĩ ndiũĩ kũrĩa marutaga hinya,
Alikuwa anashindwa na mtu,
ekũhotagwo nĩ mũndũ ũmwe,
wamekuja wengine kumsaidia kummaliza, wanamkalia, anaamuka.
magoka agĩkũteithia kũmũrĩkĩra, makamũikarĩra, akagwa thĩ.
Kumebakisha dakika 2 mchezo uishe.
Gũtigarĩtie ndagĩka igĩrĩ tu ithako rĩthire.
Akiwa katika hiyo weakness, katika huo udhaifu, anawasukuma wengi, alafu anarukia huyu mmoja.
Akiwa katika thĩinĩ wa kũrwo nĩ hinya kũu, akamatindĩka aingĩ, akarũgĩra ũyũ ũmwe.
Sasa sijui huyu mwenye alikuwa anampiga anagongagwa wapi.
Ndiũĩ ũkoragwo ũkĩmũhũra agũthagwo ha,
Hata hakuwa anamgonga, ni kitu kimetende, alafu anamkalia na anamshika vile wanamshikaga, na inagongwa mara tatu, one.
ona ndekũmũgũtha nĩ ũndũ wekĩka, akamũikarĩra, akamũnyitĩra, mamũnyitaga ngengere kagũthwo.
Sasa mimi nangojea huyo mwenye amepigana 90% time aamuke 2.
Ndĩreterera mũndũ ũrĩa ũhũrĩte 90 ahotane.
Natangaza kwa jina la Yesu, hata kama dakika zako 90 umekuwa chini, natangaza leo dakika hizi 10 utaamka tena na nguvu za Jehova, utamaliza vizuri.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, onokorwo ndagĩka ciaku 90 ũkoretwo wĩ thĩ, wacha za ndagĩka ici 10 ũgũkĩra rĩngĩ na hinya wa Jehova Ngai nĩ ũgũkũrĩkĩrĩria wega.
Mimi nakuambia, Biblia inasemaga tunaweza kuangushwa lakini hatuondolewi.
Ndakwĩra ũũ, maandĩko makauga no tũgũithio no tũtieheragio,
Wewe unatuambia unaweza kufinywa lakini hauwezi kumalizwa.
no ũtindĩkĩrĩrio no ndũngĩninwo.
It might be 90 minutes, but your 10 minutes will make a difference.
Katika dakika 90, lakini dakika 10 italeta utofauti.
Yeah.
Ndio
Inaweza kuwa miezi 9 imeisha.
no ukorwo mĩeri 9 nĩ mĩthiru thĩinĩ wa mũthako ũyũ, niĩ na niĩ Starling.
Mwambie jirani, katika hii game mimi ndio starring. Wow, hallelujah.
Oh yes, thĩinĩ wa mũthako ũyũ niĩ na niĩ Starling.
Katika hii game mimi ndio starring. Wacha nikwambie siri moja.
Reke ngwĩre hitho ĩmwe, Starling rĩ hawafi.
Starrings matikuaga. Wewe kile unahitaji kujua kwa game, starring ni nani?
Kĩrĩa ũbatiĩ kũmenya thĩinĩ wa mũthako, Starling nĩ ũ?
Na starrings wanapitiaga shida nyingi.
No na Starling rĩ mageragĩra mathĩna mathĩna maingĩ.
Sijui kama umeona ile movie ya Chuck Norris
Ndiĩ kana wanona movie ya Chuck Norris 007.
007. Sasa ninajua mnaanza kusema we pastor,
We pastor, we.
tunashuku wokovu wako.
Ah.
Bwana.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ukijua steering ni nani, hata kama atawekwa wapi, atatoka.
Ũngĩmenya steering nĩ wewe, onokorwo nĩekumĩra.
Oh, Jehovah God.
Amen.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, wewe ndiwe sterling.
You are the starring in this year. Reke ngwĩre, onakorwo ũtonyetio ha, Ngigĩ wa Kimani no kuma.
Hata ikiwa umefikishwa utatokea.
Mahinda maku ma kuma nĩ makinyu.
Wakati wako wa kutokea umefika.
You are the starring of this year in this game, in the name of Jesus.
Wewe ndiye sterling kwa mwaka huu, katika mchezo huu, kwa jina la Yesu.
Hata kama wamekuweka wapi, wewe utaamuka tena na muone Jehova.
Onokorwo makuigĩte nĩ ũgũkĩra rĩngĩ na wone Jehova Ngai.
The principle of trust.
Amen. Kanuni ya kutumainia.
Ah?
Amen.
Ya kwamba hata nikifinywa, I am the starring.
Ona ingĩtindĩkĩrĩrio, mimi ndiye nitasalia.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hata tukiact, I cannot act dead.
Ona tũngĩthaka, siwezi cheza nikiwa nimekufa.
Ooh. Tell your neighbor, I will not act dead. Woo! I will not act poor.
Sitacheza nikiwa nimekufa. Sitacheza nikiwa maskini.
Yeah!
Amen.
I have trust in God.
Ninatumainia Mungu.
Huh?
Ndio.
Unajua kuna hata wale wanakufaga kwa movie,
Andũ makuaga movie-inĩ, arĩa makuaga movie-inĩ ti gũkua, nĩ makoragwo magĩthaka,
wale wanakufaga kwa movie, sio kukufa, ni kuact. Bwana asifiwe.
ti gũkua makuaga.
Si ni kweli?
Amen.
Sababu wale wamekufa kwa hii movie,
Nĩ tondũ arĩa makuĩte thĩinĩ wa mũthako ũcio, mũthako ũcio ũngĩ, nĩo matuĩkaga njamba na ahotani.
kwa hiyo movie ingine ndio starring. Ah? So kukufa kwa movie ni kuact.
Gũkua thĩinĩ wa mũthako nĩ gũthaka.
Mwambie jirani yako, hata katika kuact kwangu, I will not act dead.
Ona thĩinĩ wa gũthaka gwakwa, sitacheza nikiwa nimekufa.
Wow, hallelujah. Niĩ ndarega kuact part ya arĩa marakua.
Nimekataa kucheza wakati nafasi ya waliokufa.
Wow, hallelujah. My trust is that I will wait upon God.
Natumainia ya kwamba nitamngoja Mungu, hata ikiwa nitashikwa na mikono miwili, nitarudishwa kwenye kambi, nitainuka tena.
Onakorwo ngũnyitwo na moko merĩ, njokio kambĩ-inĩ, nĩngwarahũka rĩngĩ. I refuse to act dead.
Nakataa kucheza nikiwa nimekufa.
The principle of trust.
Kanuni ya kutumainia.
Eh?
Amen.
Mahali ambapo nasema siachilii tumaini langu.
Harĩa ugaga ũũ, ndirarekereria kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa.
Ah? Ni kweli mkiniona nimefinywa, but I'm the starting.
Nĩguo ona mwanyona ndĩ mũtindĩke, lakini mimi ndiye nitasalia, nitamaliza vyema.
I will finish well. So trust.
Tumaini.
So lazima hata ukinyang'anywa nini,
Ona ũngĩtunywo kĩ,
ũthiĩ na mbere kwĩyũria, am I still trusting
uendelee kujiuliza, je, bado ninatumainia?
in the Lord?
Ninatumaini katika Bwana.
Hata ukinyang'anywa nini, usinyang'anywe trust.
Ona ũngĩtunywo kĩ, ndũgatunywo kĩĩrĩgĩrĩro.
Ah?
Amen. Ndio.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Hata wakikunyang'anya nini, keep on trusting.
Ona mangĩgũtunya kĩ, endelea kutumainia.
It is a principle of them that will finish well.
Ni kanuni ya wale wamaliziao vyema, kwa sababu kumalizia iko katika tumaini lako.
Because finishing is in your trust. Yes.
Ndio.
So tell your neighbor, if you thought I am dead
Ambia jirani, iwapo unafikiria kwamba nimekufa katika mchezo huu, mimi sijakufa.
in this movie, I am not dead. Amwambie jirani vizuri, if you thought I am dead in this movie, I'm not dead.
Erosho muriganĩtie wega. Iwapo ulifikiria nalikufa katika mchezo huu, bado sijakufa. Amen.
Bwana, mimi naona wengine, mimi najua mtakagi kutaja hiyo jina dead.
Ndĩrona nĩtũĩ mũtiendaga kũigua na kũgweterwo kiugo gĩkuũ.
Tell your neighbor, you will not die
Ambia jirani, hautakufa katika mchezo huu.
in this movie.
Amen. Oh yes.
Ngai nĩ aceragĩra mwaka.
Mungu hutembelea mwaka. Amen.
Ĩ, akauhumba thũmbĩ.
Anaufika na taji.
Rĩu onaona tũkĩhũrwo mwaka ũyũ nĩ mũcerere, ũkahumbwo thũmbĩ.
Hata ukiona tukipigwa, mwaka huu umetembelewa, umefikwa na taji.
Ah?
Amen.
Koguo movie-inĩ ya mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa thũmbĩ tũtingĩkua.
Katika mchezo wa mwaka huu, kwa sababu ya taji, hatuwezi kufa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We will finish the principle of trust.
Tutamaliza kanuni ya kutumainia.
So are you trusting God
Kutatumainia Mungu
even after 9 months have passed?
hata baada ya miezi 9 imepita.
Are you still trusting in the Lord?
Je, ugali Tumainia Bwana.
Psalms 27 and 8, I don't want us to read, I want you just to quote it somewhere.
Nataka tuiseme, tuinakili.
Some trust in chariots.
Wengine wanatumainia magari ya vita, wengine wanatumainia vitu vyao vya vita, lakini tumaini letu liko katika Bwana ambaye alitengeneza mbingu na dunia.
Some trust in their armor. But our trust is in the Lord who made the heavens and the earth. So as they trust their chariots, we will not trust our chariots.
Wanapotumainia magari yao ya vita, hatutatumainia magari yao.
Huh?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Are we together?
Tuko pamoja.
Psalms 44 and 5. You just write it.
Andika tu Zaburi 44 mstari wa 5.
Blessed is the one who trusts in the Lord.
Kubarikiwa ni yule atumainiaye Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
He's like a tree.
Ni kama mti.
Hallelujah.
Amen.
That even when the game is about to be hot,
Wakati ule mchezo uko karibu kuwa mwaki, hawawezi kauka.
moto, matingiũma. Andũ a Ngai ti arĩa mathiaga magĩkaga atĩa?
Watu wa Mungu sio wale wanaofanya nini?
Our trust will never allow us to dry.
Tumaini letu halitaruhusu tukauke.
Huh?
Amen. Oh yes.
Reke ngwĩre, ona rĩrĩa ũrona ta ũtarĩ, ndũrĩ mũmũ.
Nikwambie, hata wakati unaona hauna, wewe haujakauka bado.
Nĩũĩ kwĩna tofauti ya kũũma na kwaga itunda mũtĩ-inĩ.
Kuna utiganu ya kukauka na kukosa tunda katika mti.
You might not be in your season,
Unaweza kuwa hauko kwenye majira yako, lakini haujakauka bado.
but you are not dry. Unajua hata Yesu alikosea,
Naona Jesu
uga nĩahĩtirie kũruma mũtĩ
niahitirie kutusi na kulaani mti kwa sababu haukuwa na matunda.
tondũ ndũrĩ na matunda. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, the tree was green but not in the season.
Maandiko makauga mti ulikuwa mbichi, lakini si katika majira.
Huh?
Amen.
So kwa sababu ya njaa yake kama mtu
Nĩ tondũ wa ng'aragu yake ta mũndũ,
akiuga ngwĩhũnĩria mũtĩ-inĩ ũrĩa,
akasema nitajishibisha katika ule mti, lakini mti haukuwa kwenye majira yake.
no mũtĩ ndwarĩ mahinda-inĩ maguo. Haya, kamũira tuge Jesu nĩ mũũru rĩ,
Oh. Kabla ya tuseme Yesu ni mbaya,
nĩ maita maigana wĩrĩgĩte kũruma mũndũ atĩ tondũ ndanagũteithia?
ni wakati mgani umetusi mtu kwa sababu hajakusaidia?
Ũgoka ũkamwĩra atĩrĩrĩ,
Unakuja unamwambia,
he 200 tu ma ndũngĩaga Wanjeri,
najua huwezi kosa 200 Wanjeri, huwezi kosa.
ndũngĩaga. Na ũkamwĩra atĩrĩrĩ, githĩ gũtirĩ hĩndĩ kwagaga mabiũ ndirĩ sina anakazegana ngathie na kũu wĩtuaga Bei 200 kitu gĩa kunyima.
Anayekwambia si kuna wakati hakika sina dire, anasema enda huko, unajifanya
Unajua mimi I have a cousin
200 ni dina cousin
mara nyingi ananitukanaga every time,
maita maingĩ ni anumaga
but he is in that list of them that will be saved. He will not die in sin.
gatagatĩ-inĩ kaya tũrahoera
He will, he must be saved.
hata kufa katika dhambi, lazima okolewe.
Awachana na hiyo.
Tigana ũguo ũcio.
Listen.
Sikiza,
Tumako. Ni mara ngapi wewe umetukana watu hata kwa roho?
nĩ maita maigana wanaruma andũ ona thĩinĩ wa roho.
Ndahoya ng'ania kĩna nĩ anyima.
Naomba mtu fulani kitu fulani ameninyima.
Na nĩnyonaga ti mũndũ mwega.
Naona mtu fulani sio mzuri, hawezi kosa.
Ndangĩaga. Ha?
Ndio
Sasa kukauka kwingine unaonaga tumekauka, si kupenda kwetu, ni matusi ya kukosa matunda ya wale wanataka kukula kabla ya majira.
kuma kũngĩ wonaga tũmĩte rĩ, ti kwenda gwitũ, nĩ irumi cia kwaga maciaro ya arĩa marenda kũrĩa mbere ya mahinda.
Tell your neighbor, trust
Ĩra ũcio mũriganĩtie
is a principle.
wĩhoke.
Number two, the principle to persevere.
La pili, kanuni ya kuvumilia.
The principle to persevere.
Kanuni ya kuvumilia.
Bwana asifiwe.
Amen.
The principle to endure.
Kanuni ya kuvumilia.
Eh?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile kanuni ya kuvumilia.
Watho wa gũkirĩrĩria.
Asifiwe Yesu.
Amen.
This is a principle.
Hii ni kanuni.
Those that will finish well must persevere.
Wale wanaomaliza vyema lazima wavumilie.
Sababu muda haujaisha.
Nĩ tondũ mahinda matithirĩte.
You must not give up.
Usirushe mikono,
You must endure the hardships because you will not be finished.
lazima uvumilie ule ugumu, kwa sababu hauta
Utamalizika.
Utamalizika.
Niulizie jirani, ni wangapi wamerusha mikono?
Uria ũcio mũrĩ nĩ igana maikĩtie moko.
Bwana asifiwe.
Amen.
You had a vision, it has umewakiwa moto, umerusha mikono.
Una maono, nĩ wakĩirio mwaki na ũgaikia moko.
Nĩ ũthiĩte wega nginyagia hau,
Umeenda vizuri mpaka hapo, no kona ta gũtarahoteka.
na unaona kama haiwezekani. Mwambie jirani, kanuni ya kuvumilia.
Ĩra ũcio mũriganĩtie watho wa gũkirĩrĩria.
Ai, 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 ai. Kanuni ya kuvumilia.
Watho wa gũkirĩrĩria.
Mwambie jirani, kanuni ya kuvumilia ndani ya moto, kwa sababu wewe, amwambilie jirani, kanuni ya kuvumilia kwa moto, kwa sababu wewe ndio starring.
Watho wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa mwaki, Nĩ tondũ we. Ĩra ũcio mũriganĩtie watho rĩ wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa mwaki, Nĩ tondũ we rĩ nĩwe starring, nowe ũrĩtigara.
Eh? We nowe ũrĩrĩkia ona magwa thĩ othe.
Utamalizia hata wakianguka wote. Amen.
Kirĩrĩria ũndũ ũcio ũragerera.
Vumilia jambo ambalo unalolipitia, utamalizia.
You will finish. Persevere.
Uvumilivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema katika kitabu cha James 1 and verse 12
Maandiko makauga Yakobo 1:12
that blessed is the man who remains steadfast under trials.
Kubarikiwa ni mtu yule anayesimama imara katika kujaribiwa kwake.
Hallelujah.
Amen.
You stand steadfast,
Unasimama imara,
steadfast.
Kusimama imara.
I pray in the name of Jesus that you must believe
Naomba kwa jina la Yesu, lazima uamini
ya kwamba wewe hutakuishia kwa huo moto.
atĩ we ndũgũthirĩra mwaki-inĩ ũcio.
Ũmĩrĩria hani.
Vumilia kidogo.
Hebrews inasema
Waibrania ĩkauga
katika Hebrews chapter 10 and verse 36,
Waibrania 10:36,
for you have need to endure so that when you have done the will of the Lord you may receive the promise.
Maana unahitaji saburi,
Unahitaji uvumilie, sababu katika saburi utatenda mapenzi ya Mungu
Ũrabatara ũkirĩrĩrie tondũ na ũndũ wa gũkirĩrĩria nĩ ũkũhingia wendi wa Ngai
yatakayokusaidia kupokea ahadi.
ũrĩa ũgũgũteithia kwamũkĩra kĩĩranĩro.
So shida is not the absence of promise.
Kũhotana Si katika hali tu ya kuahidiwa.
Hapana. Kusema huko kwa moto si kusema ahadi ziliondoka.
Kuga atĩ wĩ mwaki-inĩ rĩ ti kuga ciĩranĩro nĩ cieherete.
Amen.
Amen.
Lakini kile kitakataza ni kutovumilia.
No kĩrĩa gĩkũgiria rĩ nĩ kwaga gũkirĩrĩria.
Mwambie jirani yako, vumilia.
Kirĩrĩria.
Ni kanuni.
Nĩ watho, ni kanuni.
It is a principle. People who finish well must persevere, must endure.
Watu wanaomalizia vyema lazima wavumilie, lazima wawe wavumilivu.
Wachana na hii lugha ya kuongea kama umeshindwa.
Tiga kwaria mĩario ta wĩ mũhote.
Bwana sifiwe.
Amen.
Wacha kujikokota.
Tiga gũthiĩ kahora kahora.
Amen.
Amen.
Naomba katika hili kanisa, hata wakati uko chini, uwe umesimama.
Ndahoya thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona rĩrĩa wĩ thĩ, ũkoragwo ũrũgamĩte.
The least you can be is where you are in faith.
Mahali pa chini unaweza kuwa ni mahali ulipo katika imani. Amen.
Mimi naomba leo imani yako haitapita mahali ilipo leo.
Ndahoya ũmũthĩ wĩtĩkio waku ndũgũkĩra harĩa ũrĩ rĩu.
You will never go down more than where you are.
Hautaenda chini zaidi ya pale ulipo.
Persevere.
Uvumilivu.
Ha?
Amen.
Persevere. Mwambie jirani usirushe mikono
Uvumilivu. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkae gũikia moko na ndũkeharĩrĩria kwehera.
na usijitayarishe kuhepa. Mwambie jirani usijitayarishe kuhepa.
Ndũkeharĩrĩria kwehera.
Mwambie jirani usijitayarishe kuhepa.
Ndũkeharĩrĩria kwehera.
Usihepe.
Usiondoke.
Mastarings hawahepagi.
Arĩa marekagia matiehagĩrĩra.
Ene muthako.
Wenye mchezo,
A starring is the owner of the game.
wenye starring nĩ mwene mũthako.
By the way, did you know starrings are the authors?
Je, wajua starring ile mwene mũthako rĩ ndio waanzilishi, ndio wenyewe
They are the owner wa game.
wa mchezo. Amen.
Jehova Ngai arogocwo.
Oh yes.
Sisi ndio wenyewe.
Ithuĩ nĩ ithuĩ ene, nĩ ithuĩ twetĩkirie Roho wa Ngai igũrũ ritũ.
Sisi ndio tuliamini. Roho wa Mungu yu juu yetu. Ah!
Amen.
We are the starrings.
Sisi ndiyo starling, waanzilishi.
Biblia inasema we have been made the sons of God.
Tumefanywa wana wa Mungu.
Jesus is in us.
Yesu yuko ndani yetu.
We are seated together with him at the right hand of the Father.
Tumeketishwa pamoja naye Katika mkono wake Bwana anatuombea.
He is praying for us.
Mwambie jirani, wewe usiondoke.
Rũciũ mũriganĩtie ndũkae kwehera ona kwenyenyio atĩa, ona kũngĩinainio atĩa, ndũkae kwehera.
Hata kukienyenya, hata kukitingizwa. Mwambie jirani usiondoke. Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Usiondoke.
Ndũkae kwehera, nĩ ũkũrĩkia wega.
Utamaliza vizuri. The principle to persevere.
Kanuni ya kuvumilia.
Number 3,
Nambari ya tatu, kanuni ya kuwa na mtazamo mzuri.
the principle of focus. Huh? Principle of focus.
Kuwa na mtazamo mzuri.
Huh? Kama Januari
Ta rĩu January wonire ngari ya milioni 2, ndakũhoya ndũkambĩrĩrie rĩu ningĩ kuona tuktuk.
uliona gari ya milioni 2 na kuomba usianze kuona tuktuk.
Amen.
Ha? Harĩa kĩrĩa wonire
Kile
iga maitho maku hau
kile uliona weka macho yako hapo, hata ingawa kutasalia siku moja.
onakorwo gũgũtigia mũthenya ũyũ. Ate nĩ the principle of focus.
Ambia jirani kanuni ya kuwa na mtazamo mzuri.
Oi, reke ngwĩre kĩrĩa ũragerera gĩtikũnyihianyihia kĩrĩa Ngai akwĩrĩire,
Kila unachopitia hakitapunguza kila Bwana alikuahidia,
na ndũrĩ na rũtha wa kũnyihanyihia kĩrĩa wonire mbere na njĩra ya wĩtĩkio.
na huna ruhusa wa kupunguza kila uliona mwanzo kwa njia ya imani.
Angorwo wonire ya ngoroba,
Iwapo uliona ya orofa,
ona maitho mahingwo nĩ mahinda wone na ngoro yaku.
hata macho yakifungwa na wakati uone na moyo wako.
Mwambie jirani, nitaendelea kutazama.
Nĩngũthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria, nitaweka mtazamo wangu, sitabadilisha.
I will put my focus. I will not change.
Ndio
Mimi nitakuwa mtu wa mtazamo.
ngũkorwo ndĩ mũndũ wa kĩrũgamo.
Nikisema hii kanisa, watu wa kanisa hii ni ushers wa cathedral ya 1000.
Ndauga kanitha ũyũ, andũ a kanitha ũyũ ni ushers a cathedral,
Ona mangĩkorwo marĩ igana ndigacenjia hau.
hata wakiwa wangapi sitabadilisha hayo.
I will keep my focus and what I saw.
Nitaweka mtazamo wangu kwa kile nilichoona.
Ni wangapi by saa hii
Nĩigana nginya hau magarũrĩte
walibadilisha? Walipo saa hii
rĩu
wanaenda kwa kitabu cha resolutions.
marathiĩ thĩinĩ wa mabuku ma maũndũ marĩa mandĩkĩte, makona atĩrĩrĩ,
Wanaona no, nani aliandika hii?
nũ wandĩkĩte ũyũ? Nũ wandĩkĩte haha?
Nani aliandika hii?
Nũ wandĩkire haha?
Ati mwaka huu nilikuwa naamini ya Mungu nini? Hii.
Mwaka ũyũ ndĩrerĩgagĩrĩra Ngai kĩ?
Kweli angalia kwa kweli ndio kunaambiagwa hawa watu wa imani ni wenda wazimu.
Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, aya andũ a wĩtĩkio rĩ nĩ
Ni mimi niliandika hii.
agũrũki,
Ati kwa sababu wewe unaona mwezi wa
nĩ tondũ atĩ nĩwona mweri wa 9,
ati miezi 9 na 3.
mĩeri 9 na 3,
Unasema nipatie kalamu hapo.
we tahe karamu hau
Unaona ama mimi nilio ati V8
V8
4 million 6 million.
milioni 6,
Una kwanza unafuta 0 2.
ũkabuta noti 2,
Alafu hapo kwa V8 unaweka VW, Volkswagen VW
ũgekĩra VW Volkswagen
ya 60,000,
ya 60,000,
60,000. Kwa sababu huko na 48.
60,000, nĩ tondũ wĩna 48,
You have 48,000 na umebakisha miezi.
ũtigĩtie mĩeri 3 na wĩna ngiri 48.
Unajua nikiwaangalia hivi ninaona hamshiki vile ninasema.
Ndamũrora ndĩrona ta mũtaranyita ũrĩa ndĩrauga.
Na kuomba kwa jina la Yesu, usibadilishe.
Ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũkae kũgarũra.
Davis, you saw 10 million.
Denise, uliona milioni 10, uliona jinsi ulivyoziona, hakuna mtu ajuaye.
You saw it. The way you saw it, nobody knows. Don't change your focus.
Usibadilishe mtazamo wako.
One day, Mungu hatakuaibisha.
Siku moja Ngai ndagaguconora.
You spoke before many people.
Ulinena mbele za watu wengi,
The Lord will reveal himself
Mungu atakutembelea hata mbele za watu wengi.
even before many people. Mwambie jirani usiondoe mtazamo wako.
Ndũkae kweheria mũrũgamo waku.
Akorwo wonire ciana ciaku igĩtungata,
Iwapo uliona watoto wako wakitumika na kuhudumu, hata iwapo wagagaa katika matope, usiseme kwamba uliota ukiwa umeshiba.
onakorwo iragaragara ndoro-inĩ, tiga kuga nĩ kũrota warotaga ũhũnĩte, ndũkehere hau.
Usiondoke hapo. Amen.
Akorwo wonire mũthuri waku
Iwapo uliona mume wako
e mũhunjia, Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ nyina wa John ũyũ.
Akiwa mhubiri. Mimi najua mama John huyu.
Ona ndarĩ anjĩra.
Hata hajawahi niambia.
No angĩtĩkĩra kuga.
Lakini akikubali kusema, Alikuwa ameona huyu mzee katika roho Akiwa kitu.
Nĩonete mũthuri ũyũ. thĩinĩ wa roho e kĩndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa amuonaga,
Na wakati alikuwa anamuona,
hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũrota,
wakati alimaliza kuota,
rũcinĩ rũu ndangĩinũka tene.
Asubuhi hiyo hawezi enda nyumbani mapema.
Ageciria no ko hihi ũyũ nĩ mũhunjia wana na kũu akoragwo.
Anafikiria pengine ni mhubiri wa huko aliko.
Tell your neighbor, don't change your focus.
Ambia jirani usibadilishe msimamo wako.
It is a principle to finish well.
Ni kanuni Ya kumalizia vema.
Hata kama umewekwa wapi.
Onokorwo uikĩtio kũ.
Unafikiriaje kuhusu Yohana?
Wĩciragia atĩa igũrũ rĩa Johana?
The Revelator. Mtu ambaye ameachwa afe.
Yule alikuwa Aliona ufunuo.
Yeah? Amepigwa, amechemshwa, ametupwa kwa bonde, wakifikiria Akiwa hapo, Mungu anakuja, anamwambia aandike kitabu cha mwisho cha Ufunuo.
Ahũrĩtwo agacamũrwo, agaikio gĩtuamba, magĩciria nĩ mũkuũ. E kũu rĩ, Ngai agoka, akamwĩra andĩke ibuku rĩa mũico Rĩa kũguũrĩrio. Oh yes.
Tũtiririkanaga gũcamũkio kwa John.
Hatukumbuki kuchemshwa kwa Yohana.
Turirikanaga wĩra ũrĩa arutire wa bata
Tunakumbuka kazi aliyoifanya ya udhamana, Ya kumalizia Biblia.
wa kũrĩkia kĩrĩkanĩro. Mungu akamwambia Weka seal, kutoka Wewe hakuna mwingine ataandika ama atoe.
Andika mhuri. Kuma we akĩandĩka Ũkandĩka kana arutarute.
Mambo ya kuchamushwa haiandikwi.
Maũndũ ma gũcemũrwo Matirandĩkwo. Amen.
Mwambie jirani usijalishwe kuchamushwa.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkamakio nĩ gũcemũrwo.
Don't change your focus.
Usibadilishe mtazamo wako.
Eti umechamushwa.
Atĩ wĩ mũcamũre.
Ah, ah. Don't change what you saw.
Usibadilishe kile ulichoona.
A principle of focus.
Kanuni Ya mtazamo.
If you are going to the left, go to the left.
Iwapo enenda kushoto, Enenda kushoto.
Kama umeokoka, usioko.
Angĩkorwo wĩ mũhonoku, Usibackslide.
Hiyo kwa Kiswahili
Usiondoke ndani ya Yesu.
Ah, tumia neno kuokoka. Kuokoka, the opposite of kuokoka from the same word.
Ndũkahong'oke.
Kuokoka. Eh?
Ndũkahong'oke.
Ah, Mzengele amejaribu kuhonoko kuo. Sema sema hiyo kwa Kiswahili. Kaa kwa Yesu.
Ikara thĩinĩ wa Jesu.
Oh, Yesu nakushukuru.
Thank you Lord Jesus Christ.
Kaa kwa Yesu.
Asante Yesu.
Oh, kaa kwa Yesu.
Ikara kwĩ Jesu.
Hata kama nimeambiwa hadithi jana nimalize
Ngĩrĩkĩrĩria ndĩrerwo rũgano ira
ya familia moja ya mchungaji.
Rwa famĩlĩ ĩmwe ya pastor.
Wamepitia shida nyingi.
Magereire thĩna mũingĩ.
Mume wake, kanisa lao ni lile la transfer.
Mũthuri wake, Kanitha wake nĩ ũrĩa wa transfer.
Sasa amepigwa transfer nyingi
Akaho nĩ atwaretwo transfer nyingĩ Nĩ tondũ bishop ena ũndũ.
kwa sababu bishop ako na issue. Asifiwe Yesu.
Amen.
So kwa sababu ya transfers hizo ameshindwa kustabilize.
Nĩ tondũ wa gũcenjio kũu rĩ, Akaremwo nĩ kwĩrũgamia.
Mke wake bado anafanya tu kazi.
Mũtumia wake no arutaga wĩra.
So kuna ni kama sasa yeye ndiye ana feed
Nĩ tawe ũheaga family gĩa kũrĩa.
family. Asifiwe Yesu.
Amen.
So what happened?
Kilichotendeka, bishop
Bishop amegundua hawa watu wako na shida.
Akamenya andũ aya mena thĩna.
So he had come to the madam. Akuja kwa mke akamwambia, kwa sababu mumeshindwa kujisaidia, simukubali niwalete kwangu,
Agĩũka kũrĩ mũtumia akĩmwĩra ũũ, nĩ tondũ nĩ mũremetwo gwĩteithia, mwĩtĩkĩre ndĩmũrehe gwakwa,
ni wape nyumba, kwa sababu mimi nina nyumba nyingi,
ndĩmũhe nyũmba tondũ ndĩna nyingĩ,
na mme wako ni mtume kanisa
na mũthuri waku ndĩmũtũme kanitha wa kũraya,
la mbali, na wewe uwe mke wangu wa pili.
Ah. Ningĩ nĩ gwathũka.
Uka Jesu, uka nĩngwete,
Nĩngwetereire.
uka Jesu, Ũhe ũkire ngoro yakwa, nĩguo baba ndorie.
My God Lord. Ndorie mothe ma thĩ.
Niwe umejiombea ũguo ndona warakara niwe wehoera ũheo ũkirĩrĩria.
Ĩĩ Mwathani he ũkirĩrĩria.
I'm telling you.
Nakwambia.
I'm telling you.
Sasa.